Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, ba'd. Ndugu Islam, kumekuwa na klipu ambayo kwamba imezunguka sana na kwa hakika binafsi imekuwa watu zaidi ya mmoja yani wananiuliza swali hili kuhusu klipu hii au kuhusu yale ambayo kwamba yamesemwa katika klipu hii. Klipu hii imezunguka sana kwa watu wengi na watu wengi wanajiuliza kwa sababu kuna mambo inakuwa ni logic, mambo ambayo kwamba mtu tabia nature anakuwa nature yake akisikia anapata mshtuko na anakuwa na wasiwasi juu ya usahihi wake yale mambo yako mambo namna hiyo. Kwa hivyo na watu wengi waliposikia klipu hii ikawa wale soma na sio soma wote ikawa hawakuwa na imani nayo, wakaona yaliyosemwa humu ni mambo yenye mushkila. Kifupi ni kwamba mwenye klipu hiyo anauliza, anasema, anatoa nasaha, na hili jambo ambalo kwamba leo watu wengi sana hawa duati wenye kulingania wamekuwa na mushkila huo kurupuka kwa lugha ya kisasa. Na watu hawa ni watu wa kheri, hatuwatuhumu sisi kwamba wao wanakuwa wanataka kueneza kheri, wameona pahala kitu cha kheri na wanataka kukieneza. Tunawapongeza kwa hilo na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie hima hiyo, na sisi pia atujalie hima hiyo ya kutaka kufanya kheri na kueneza kheri. Lakini tunatoa nasaha zetu, kwa maduati wote, mashekhe wetu, wanafunzi wenzetu, kwamba masala ya hadithi hasa ukiona ndani yake kuna kitu mubalagha, basi usifanye haraka kwanza kutaka kuieneza. Watu wengi wanapona hadithi hizi za mambo ya fadhila, basi tayari haraka haraka atakazieneza kwamba kitu fulani ukikitaja au ukifanya, basi wewe una dhamana kupata pepo, huingii motoni, au utapata yani ajira kubwa sana imetajwa. Mambo hadithi kama hizi ziko nyingi. Kwa hivyo mkiziona kwanza msifanye haraka, hakikisheni kwanza. Halikadhalika hadithi ambazo kwamba zina mambo ya kutabiri tabiri, na hayo yametokea katika siku za nyuma. Utakumbuka kwamba kuna mtu wakati, hapa watu wangapi wametoa klipu kwamba kiama kitakuwa mwezi wa Ramadhani uliopita ulikuwa ndio itatokea kiama, sijui na hadithi, wakatoa hadithi tele. Sheikh wetu Masha Allah, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amzidishie ilmu na nur, Sheikh Alfani Ziwani hakukasiri, akazielezea vizuri na akatoa waliozipokea na nini, kwamba hadithi za kutunga hazina kichwa wala miguu, na mpaka sasa hivi kiama bado hakijaja, hatujui kitakuja wakati gani, lakini wakati ambao kwamba umesema katika hadithi hizo haikutokea. Halikadhalika zilitokea huko nyuma hadithi, watu wakatoa hadithi kwamba kuna maneno ukiyataja unasamehewa madhambi yako yote, sijui madhambi gani unasamehewa. Yani ukiyataja mpaka zile, akataja kwamba mpaka zile saba almubiqat, mambo saba ambayo kwamba yanaangamiza pia nayo utasamehewa. Sasa jamani, mtu hakutakiwa tangalie sanadi. Mambo saba mubiqat ndani yake kuna ashirku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe utasamehewa kwa kumshirikisha Allah kwa sababu umesema lafdhi fulani na hujatubia katika shiriki yako. Mwenye kushirikisha kama inajulikana kwa makubaliano ya umma wote kwamba mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu si Muislamu, na kwa hivyo hapokelewi jima lake lolote kwa nasi za Qur'an tele chungu nzima. Kwa Mwenyezi Mungu wala in ashrakta lahbatanna amaluka. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa utamshirikisha Allah basi matendo yako yote yataporomoka. Na hili halina khilafu kwa maulama, khilafu labda katika mambo mengine, lakini si kwa mwenye kumshirikisha Allah. Mwingine akatoa hadithi sijui kitu gani ukisoma dua fulani akaitaja, basi wewe unapata sijui kitu gani kitu. Hadithi aliyotoa yule aliyeipokea kasema wahin jidda, wahin jidda, anasema hii hadith wahin jidda, kwamba hadithi imeporomoka dhaifu kupita kiasi. Sasa yale maneno mpokezi kayaacha, akaenda kuchukua hadithi ile ya kutunga akasema tu. Kwa hivyo na hapa imekuja swali kwamba kuna klipu hizi, anasema huyu mwenye klipu kwamba katika mwezi huu wa Shaaban, wa ulikuwa mwezi wa Rajab, taba mwezi wa Rajab, mwezi huu wa Rajab, ukisema maneno astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham, kwamba wewe Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika atakutia peponi, hakuadhibu wewe, na kama hakufanya hivyo basi yeye si Mwenyezi Mungu. Hii Martin peke yake text hii haikubaliki, yani katika itikadi ya Kiislamu. Mungu hawezi kusema kwamba yeye si Mwenyezi Mungu kwa hali yote ile, kwamba nitafanya kitu kadhaa na kama haikuwa mimi si Mwenyezi, mimi si Mungu. Hata kwani anashuku yeye, ana wasiwasi juu ya uungu wake, atasema hivyo? Kwa hivyo hii hadithi logically kiakili haikubaliki, haitaki mtu ajue sanad ya chochote. Maana hadithi inakuwa kwa wengine udhaifu katika sanad, kwa wengine katika matn, na inapokuwa katika matn maneno yenyewe inakuwa ndio dhaifu hakika. Sanad inaweza kuwa dhaifu, lakini hadithi ikawa inakubalika. Lakini hadithi inapokuwa dhaifu katika matn, katika text yake, maandiko yake, ni kwamba hiyo hadithi hakika haikuthibiti kutoka Mtume, ndio maana yake. Kwa hivyo hii hadithi haina kichwa, haina miguu. Ni hadithi za Kiyahudi hizi ziko nyingi, wametunga Mayahudi na maadui wa Kiislamu kutaka kuwabomoa Waislamu, kuwafanya Waislamu wafanye madhambi alafu wamtegemee Mwenyezi Mungu kwamba atawasamehe na kuwatia peponi. Ndio ile aya ya Mwenyezi Mungu alisema, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli kitab man ya'mal su'an yujza bih. Mwenyezi Mungu ameshakata hilo kwamba si matarajio yenu, si matamanio yenu nyinyi, wala si ya wale ahli kitabi. Yoyote ambaye kwamba atafanya ovu, basi Mwenyezi Mungu atamlipa ovu wake, yani kwa hakutubia. Hasa matamanio ahli kitabi ni yapi? Ni yale ambayo kwamba ameelezwa katika baadhi aya Mwenyezi Mungu aliposema, waqalu lan tamassana an-naru illa ayyam ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahdahu am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun, kwamba walisema Mayahudi kwamba sisi moto hautugusi isipokuwa siku chache tu. Mwenyezi Mungu anaambia, je, Mungu akupeni ahadi na yeye kwa kawaida na kuhendi kinyume na ahadi yake? Au mnajisemea tu kumsema Mwenyezi Mungu mambo ambayo hamna ilmu nayo? Kwa hivyo haya ndio matarajio yao yalikuwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatoa hadhari kwamba na matamanio yenu pia mwetu Waislamu hayo ndio hayo hayo, yani kwamba hatuingii motoni au tutaingia motoni tutatolewa. Mungu anakuambia kila mtu atalipwa, atakayetenda mabaya atalipwa mabaya yake, atakayetenda mema atalipwa mema yake. Kwa hivyo kwanza hilo tulifahamu, na hakuna kitu kama hicho kwamba mtu afanye maasi we halafu akifika aje aseme astaghfirullah tu na haja. Kuna kitu kutubia, Kutubia kitu kingine, yani tauba nasuha. Kuna kusema astaghfirullah tu kitu kingine, yani kutubia maana yake ni kuacha na kujuta, ndio umetubia, umeacha kitu na umejuta. Huyu ndio ambaye kwamba atapata salamu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa aya ambazo kwamba hazina idadi katika Qur'ani. Umefahamiana? Tena istighfaru ni dua ile, unaomba Mwenyezi Mungu akughufirie, akusamehe ile madhambi yako uliyofanya, lakini msingi ni kuacha na kujuta. Ndio maana katika hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at-tauba an-nadam. Kwa hadithi ambayo anasema at-tauba an-nadam, kwamba toba ni kujuta, yani ndio msingi wake, si kwamba inamalizikia hapo tu, lakini kujuta ndio msingi wa toba. Kwa hivyo tuje katika hadithi ya huyu bwana aliyoileta. Hii hadithi bwana haina kichwa wala miguu kama nilivyokuambieni, wala msishughulikie wala msidanganyike. Na mtu hawezi kufahamu hadithi ikiwa hafahamu Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani, na huwezi kufahamu tafsiri ya Qur'ani kama ufahamu lugha ya Kiarabu. Ndio umeona kuna hadithi na wengi sasa hivi ni hashwi. Ndio kuna mtu kahifadhi hadithi kama hakuhifadhi. Kahifadhi hadithi kweli anajua, kahifadhi sanadi kweli, anajua sanadi hii dhaifu, hii sahihi. Wako wengi kina Albani, japo kwa yeye si mtu hafidh, lakini alikuwa ni research tunaweza kumuita. Hakuwa hafidh, lakini alikuwa mtu wa research. Ana research. Makosa anayo mengi sana katika vitabu vyake, lakini alikuwa zile kanuni anazijua. Kanuni za hadithi anazijua. Hakuna mushkila. Mushkila yake ilikuwa ni katika hifadhi. Kwa hivyo ikiwa mtu hafahamu Qur'ani hawezi kuifahamu hadithi, kwa sababu unataka kwanza ufahamu mada taarudh baina alhadith walquran au alayat. Je, kuna mgongano baina hizi hadithi na Qur'ani? Hakuna mgongano. Na kama kuna mgongano, je, mgongano huu inawezekana ukafanyiwa reconciliation, yani aljam'i bainahuma, baina alhadith walquran am la? Je, inawezekana kuzikusanya hizi Zinakusanyika na ukaletea maana moja au kila moja ukaweka mahala pake, inawezekana? Haiwezekani. Ikiwa haiwezekani, basi ni alama kwamba hadithi hiyo ni ya uongo, ni ya kutunga. Sasa shekhe pia ametoa kisa cha huyu sahaba Abdullah bin Mas'ud. Nafikiri si huyu ambaye kwamba tunamjua mashuhuri ambaye ni tarjama al-Quran, mfasiri wa Qur'ani, sio huyu, kwa sababu huyu alikufa baadaye, hakufa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu sahaba tunaambiwa alikuwa mzinifu na mlevi. Tazama kwanza hadithi yenyewe, alikuwa mzinifu na mlevi, lakini mwezi wa Rajabu anajifungia, anasema astaghfirullah astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham. Kwa hivyo akapata pepo kubwa mpaka Mtume ikawa alipopumzika hana pa kukanyaga, anakwenda kwa visigino kwa jinsi malaika walivyoshuka ni siku ile, ana asije kukanyaga malaika. Sasa jamani, wewe jiulize kwanza akili yako inavyomba kitu. Yaani huyu mtu anafanya maasi, tujalie hivyo unavyosema wewe, haya, huyu mtu anafanya maasi, anakuja kuomba maghfira katika mwezi wa Rajabu. Haya, sema hivyo unavyosema wewe. Huyu na yule ambaye kwamba anafanya wema tangu kina kama Abubakar, Umar na wengine masahaba kubwa kubwa, wacha Mungu kubwa kubwa wale. Na walikuwa kweli sawa, Abubakar na Umar walikufa baadaye, lakini walikuwa wengine katika zama Mtume, alikuwa Mtume mwenyewe alikuwa analia kwa wema wale wakiufanya. Kina Uthman bin Mad'un na wengine yao ambao walikuwa wanafanya wema moja kwa moja, hakuwa na sifa ya ulevi wala uzinifu, wameshikana dini moja kwa moja. Lakini hakuna kile kitu kama Mtume sallam alikuwa anakimbia malaika sija kawakanyaga. Na umesikia hapo kama malaika anakanyaga, anakaa kwenye himba kumkanyaga malaika. Habari umepata wapi? Kwamba malaika anakuwa anakushanyana hivi, utatia mguu kwenye ardhi utamkanyaga, itakuwa visigino si. Yani mambo yalikuwa haingii akilini yani. Mambo ambayo kwamba haingii akilini. Kwa hivyo Shekhe anasema kwamba huyu bwana alipokufa ikawa akapata rehema kubwa. Mwezi wote anafanya maasi, anajifungia kifua Shabani, mwezi wa Rajabu anafanya dua yake hiyo, halafu anarudi katika maasi. Maasi yake ni ulevi na uzinifu. Halafu Mtume sallallahu alayhi akaenda kwa mke wake akamuuliza, vipi ni habari ya huyu mtu? Akamwambia habari yake ni hii, akamtajia kwamba alikuwa mzinifu, mlevi. Sasa kwanza nikuulize hapo, maana katika Uislamu kuna misingi, hupotei ukikamata. Yule mwanamke baada ya kusema kwamba alikuwa mzinifu, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule mwanamke atoe mashahidi wanne kama yeye mzinifu? Kwa sababu unapotamka mzinifu fulani mbele ya imamu wa dola ya Kiislamu na kwa sababu ni Mtume, lazima ulete ushahidi, vinginevyo Mtume sallam atakuchapa. Kama wewe kuchapwa ni wakuchapa taban. Masala haya ni kuchapwa tu. Unafahamu eh? Ingelikuwa au halikadhalika inawezekana ikawa labda angefanya kuwapa upande mmoja, kwa sababu huyu ni mke wake na mwanamke na mwanamume, mtu na mke wake, inakuwa wao hukumu zao inakuwa ni kuapishana kwanza. Akikataa ndo atakayekataa apata adhabu. Yote Mtume hakuyafanya katika kwa mujibu wa maelezo yako. Kwa hivyo mtu aseme tu fulani mzinifu, Mtume mwachie tu. Fulani mlevi, Mtume mwachie tu bila kutoa shahidi, haikubaliki. Kwa hivyo riwaya lazima riwaya ingalie kila upande, usiwe kwanza hadithi iko inafurahisha katika moyo ukachukua tu, itizame kila upande. Sasa basi rejea katika misingi chungu nzima, lakini nakutajia baadhi tu. Jambo la kwanza ni kuulize huyu ambaye kwamba analewa mwaka mzima, anazini mwaka mzima, alafu mwezi wa Rajabu ajifungia, anafanya hiyo dua, alafu ndani, alafu anatoka anaendelea na kazi yake. Wewe utamweka katika grupu gani huyu? Grupu la wacha Mungu? Huyu ni katika wacha Mungu, yani ndio mcha Mungu huyu? Anamuogopa Mwenyezi Mungu? Sidhani kama huyu ni katika watu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wakati unajua kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu imeahidiwa nani? Wacha Mungu tu, kwa mujibu wa andika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, atakayepokelea Mwenyezi Mungu ni wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anapokelea wacha Mungu tu, akasema innama, kwamba ni hawa tu wacha Mungu basi. Katika aya nyingine anasema tilka aljanna nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo pepo yetu tunamrithisha, tunamuingiza yule ambaye kwamba atakuwa mcha Mungu miongoni mwa waja wetu. Aya zote hizo zifahamu kwanza. Halafu tazama aya katika Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu anasema vipi?
Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Katika waja Mwenyezi Mungu ni wepi? Ni wale ambao kwamba hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, wala hawaui nafsi ambayo kwa Mwenyezi Mungu haramisha isipokuwa kwa haki, kuwa kwao ni kwa haki tu. Wala hawazini, na atakayefanya hivyo basi huyo atapata adhabu kali, atapata adhabu kali. Yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyama wa yakhludu fihi muhana. Adhabu siku ya kiyama atapata double yeye, ataongezewa adhabu na atakaa humo hali ya kuwa ni dhalili kabisa. Kwa hivyo watu hawa aina tatu katika aya hii wanaingia. Mmoja, mwenye kumshirikisha Allah atakaa motoni milele kwa mujibu wa aya, eh? Wa pili, mwenye kumua mtu ambaye kwamba Muislamu hastahili kuuliwa atakaa motoni milele kwa mujibu wa aya hii, eh? Na watatu ndio huyo mzinifu. Wala usiniambie kwamba mpaka akusanye madhambi yote haya matatu. Sheikh Al-Khalili azzahu Allah Ta'ala akalijibu swali hilo katika kitabu chake Al-Haq Damir, kwamba ukisema kwamba ukimtoa huyu kwamba mpaka akusanye yote haya matatu ndio akae kwenye moto milele. Kama ni hivyo basi na huyu mshirikina pia naye akae milele mpaka kusanya, mpaka baada ya kuwa mshirikina pia azini, ndio maana yake itakuwa hivyo. Yani mshirikina pia naye ambaye si Muislamu naye pia hatoka milele naye. Si unasema mpaka akusanye yote matatu haya, kwamba azini, auwe, amshirikishe Mwenyezi Mungu. Kama ni hivyo basi toa hii kuzini, mwache kusanya haya mawili, itakuwa yeye basi hake milele. Hii ni fikra tafsiri ambayo haikubaliki. Kwa hivyo atakayezini anakaa humo milele. Halafu ikumbuka hadithi ya Mtume sallam ambayo kwamba Mtume sallam kasema kwamba katika watu ambao kwamba wana ashaddu adhaban inda Allahi yawm al-qiyama, watu watakaoadhibiwa sana siku ya kiyama ni wapi? Ni yule ambaye kwamba alikuwa anafanya mema nini, lakini anapokaa peke yake na nini, basi anafanya madhambi. Hadithi hiyo iko maarufu na unaijua, mnaijua nyote. Kwa hivyo huyo anaadhibiwa. Hizi ni hadithi ambazo za Kiyahudi na maadui wa Uislamu walikuja kutaka kubomoa Uislamu ili watu waache kufanya, wasijiepushe na maasi, waingie katika maasi. Kwa hivyo hiyo hadithi waulizaji haikubaliki. Hakuna kitu kama hicho katika Uislamu. Katika Uislamu kuna hiki, ndio ukisoma maandiko utakuta haya ndio sahihi. Jambo la kwanza, dhambi ziko za aina mbili, japo kwa hazikutajwa lakini kwa uwazi, lakini zinafahamika kwamba ni dhambi ya kwanza ni kubwa, kabira min al-kabair, dhambi kubwa, kuua, kulewa, kuzini, kufanya liwati na kudhulumu watu na mengine kama hayo. Dhambi za pili ndogo ndogo ambazo binadamu yote hakuna alikuwa haimpitiki isipokuwa awe mtume, lakini kwa sisi kutoka ile zote tunazipitikia. Dhambi kubwa ukijiepusha, basi dhambi ndogo unasamehewa. Hivi ndio Qur'an ilivyosema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Hii ni kaida moja lo, mkujiepusha dhambi kubwa, madogo Mwenyezi Mungu anasema tutakusameheni na tutakuingizeni mwingizo mzuri, yani pepo. Sawa, eh? Kaida ya pili ni kwamba ikiwa dhambi kubwa umekufa nazo hukutubia, basi wewe makazi yako ni motoni. Ndivyo zinavyofahamika aya nyingi, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameshartisha nini? Ameshartisha toba ili usamehe madhambi. Wa inni laghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Liman hii ina tadhamana sharti ndani yake, kwamba sharti yake ni hiyo, mimi nitamghufiri, nitampa toba yule nani ambaye kwamba ataamini, atatenda mema, liman taba au amila salihan thumma ihtada, na akatenda mema na akaongoka, kisha akaongoka, huyu ndio nitakayempa toba, mwenye kutubia. Wa inni laghafar liman taba, yule nitamsamehe atakayetubia akaamini akatenda mema na akaongoka, si mtu yoyote. Kwa hivyo hiyo hadithi inakwenda kinyume na aya kadhaa wa kadhaa za Qur'ani, sina haja ya kurefusha.
Na katika hadithi maarufu iko katika Sahihi Muslim na kwingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhul janna mudminul khamr, mtu ambaye kwamba kazi yake kunywa pombe anaendelea, huyu haingii peponi. Mtume anasema hadithi hiyo inakubalika kushinda ile wewe. Sasa huyu kazi yake kunywa pombe, anakunywa pombe mpaka ifika nini, Rajabu ajifungie, alafu aendelee na kazi yake, akaingia peponi. Hakuna kitu kama hicho. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.